Sekta ya madini ina wajibu wa mambo matatu kwenye uchumi. Moja, lazima ilete ajira kwa Watanzania. Hauwezi kuwa na ajira kwa kumpa mtu mmoja leseni 700. Mbili, ni lazima ikuze uchumi wa nchi na kujenga utajiri, wealth creation kwa Kiingereza. Tatu, iwaondolee umaskini watu. Sasa mmekaa juu ya utajiri mkubwa huu, mnajisifu sisi wanne Afrika kwa usafirishaji wa dhahabu. Haya, halafu ukiwa wanne, halafu watu waliomo kwenye sekta mle hawana, hauwezi kuona maisha yao yanabadilika. Sasa na hata hapa Kigoma wako watu wengine wala ambao matishio ya leseni zao kufutwa zipo, nenda mwambie kabisa, nimekuja kukwambia na mkono nimenyosha juu, haki ya Mungu, ukinipa rehema ya kipindi hiki, rehema anatoa Mungu samani, ukinipa msamaha wa kipindi hiki nitaanza kazi. Hata kama umekwama, lete taarifa. Unajua sheria ya madini nzuri mno. Wewe peleka taarifa, kipindi hiki nimeshindwa kuendelea kwa sababu 1, 2, 3. Ukipeleka taarifa hakuna mtu atafuta leseni yako. Kwa na lenyewe RMO liangalie, wasaidia wa watu wanatakiwa wajione kama hapa ni nyumbani kwao na waishi kama Watanzania daraja la juu. Kwa mimi nachukia mno kufanya siasa kwenye maisha ya watu. Wako watu walikopeshwa pesa, rafiki yangu, wakapotea. Na walivyopotea, walivyokuja kutafutwa, mwingine alishabadilisha na biashara kabisa, hayuko kwenye madini, anauchanja sokoni, anauza nyanya. Kesho nguvu ya kupeleka hizo pesa unaitoa wapi? Tumeanza na mguu mbaya wa imani, tutafanya mguu wa imani, tupunguze malalamiko wale ambao wanadhani. Mimi nikuulize Rista, kwa mfano. Rista, wewe hujawahi kukopeshwa na benki? Mbona hapa hamsemi? Tukienda kwenye magrupu yenu ya WhatsApp waga nasoma, ni kana kwamba haya mabenki yamewabandon, mabenki yanawakopesha, yanachohitaji ni uhakika tu wa hela hiyo kurudi. Na mimi ndio dalali mkubwa wa mabenki na wachimbaji. Sasa hivi tulikuwa mabenki yote hawa wachimbaji wakubwa wote wanakopa hela nje ya nchi. Tumebadilisha huo mfumo, wanakopa ndani mpaka GGM huyo. Milioni dola milioni 250 kakopeshwa na mabenki ya ndani. Miradi mingine mikubwa wanakopeshwa na mabenki ya ndani. Wenye erosion, wenye plant, wanaochimba, wenye leseni wako wengi wanakopeshwa na mabenki ya ndani. Hebu tuwe waaminifu katika kidogo tulichonacho, mabenki yatakopa. Wakati serikali inaangalia utaratibu mzuri wa kuwakopesha watu bila kupoteza fedha zake. Utafiti wa awali wa nchi nzima kujua madini yako wapi umefanyika 96% nchi nzima. Utafiti wa kina wa kujua wapi kuna nini kwa umbali gani kwa kiasi gani 16%. 84% hatujafanya. Ndio sasa tunakusanya nguvu tuanze kufanya utafiti wa kina. Hata hii yote mnayochimba hii ni utafiti ambao ni wa 16% peke yake. Tukipandisha tukafika hata 40%, tukajua mashapo tulionayo, wachimbaji wetu watachimba kwa zaidi ya miaka 50 bila matatizo. Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, wachimbaji wadogo wako kwenye moyo wake. Tena anawaita wachimbaji wangu wadogo. Anawapenda na kuwathamini sana. Anatamani kuona changamoto walizonazo wachimbaji hawa wa Kigoma na mahali kwingine kote nchini, changamoto zao zinamalizwa kwa haraka.